E bwana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes. E bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko good kabisa, na sasa hivi unatizama ama unafuatilia kile kitu ambacho tunakwenda kuzungumza hapa kwenye channel yako ya kijanja kabisa. E bwana, mambo ni moto sana. Issue kubwa ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz alimaarufu kama Simba Babalao ameshindwa kuvumilia kile kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari na huyo mwanaume mpya ambaye unamuona hapo. Mwanamuziki Diamond Platnumz anasema kwamba hana ujumbe ama taarifa yoyote kuhusu mzazi mwenzake kuingia kwenye mahusiano. Ndio maana leo Diamond Platnumz akaamua kufunguka maneno mengi kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba hajapendezwa watoto wake kumpata baba mdogo, kwa sababu watoto wa Diamond Platnumz wako South Africa na mama yao, na Diamond mwenyewe yuko Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Sasa Diamond anasema kwamba haiwezekani watoto wake walelewe na baba mdogo ambaye yeye Diamond Platnumz hajapendezwa naye. Umeona sasa bwana, hapo ndipo ambapo pameleta utata kidogo, na kama unavyofahamu kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz alibahatika kuzaa na mwanadada Zari the Boss Lady watoto wawili. Ni mapenzi ya mwanamuziki Diamond Platnumz na mwanadada Zari the Boss Lady yalikuwa ni mapenzi ambayo yalishamiri kweli kweli na mashabiki wengi wa Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa mwanadada Zari the Boss Lady walimpongeza kweli kweli kwamba Zari kama amepatia hivi kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz miaka hiyo. Lakini pia mashabiki wengi wa Diamond Platnumz nao walimpongeza sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba amechagua mwanadada anayejitambua kwa sababu mwanadada Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye ana pesa nyingi sana. Sasa mwanamuziki Diamond Platnumz aliamua kuwekeza penzi ama mahusiano mazito kweli kweli kwa huyo mwanadada Zari the Boss Lady. Lakini baadaye mwaka 2018 mwanamuziki Diamond Platnumz alikuja kumbwaga huyu mwanadada Zari the Boss Lady. Na Zari baada ya kumwagwa na Diamond Platnumz, Zari alidondosha machozi mazito kweli kweli, kani kwamba mwanadada Zari the Boss Lady alimpenda kweli kweli mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini kama unavyofahamu kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye hadumu kwenye mahusiano, yani hadumu na mwanamke moja. Mwanamuziki Diamond Platnumz alimwacha Tanasha Donna, akamwacha Zari, akamwacha Wema Sepetu, akawaacha na wadada wengi ambao nao waliweka mioyo yao kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini baadaye mwanamuziki Diamond Platnumz akaamua wadada hao awamwage. Yani kwa hiyo mwanamuziki Diamond Platnumz aliwabwaga wadada wengi sana ambao waliwekeza mioyo yao kwamba tupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini mwanamuziki Diamond Platnumz hata kama akiingia kwenye mahusiano na mwanadada fulani anakuwa amejiegesha, inavyosemekana na mashabiki zake kwenye mitandao kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz anapokuwa anaingia kwenye mahusiano na mwanadada fulani na mwanadada ama mrembo fulani huwa anajiegesha tu. Kwa hiyo wadada wengi hapo ndipo wanapopotea kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz. Na ukiangalia kwa haraka haraka kijana huyu au mwanaume huyu anaonekana amezama kweli kweli katika penzi la mwanadada Zari the Boss Lady. Na ukimwangalia mwanadada Zari the Boss Lady anaonekana kabisa amezama katika penzi, yani wote wanaonekana wamekutana, wanapendana. Ni kwamba ukipita pita kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Diamond Platnumz Mashabiki wa Diamond Platnumz wamemkosoa sana Diamond Platnumz kwamba mwanamuziki kwamba Diamond anatakiwa anyamaze kwa sababu yeye mwenyewe ndiyo alimwacha Zari the Boss Lady. Inakuwaje siku hii ya leo mwanamuziki Diamond Platnumz ana paniki baada ya kuona mapenzi wanasemaga mapenzi yameshamiri. Yani Diamond Platnumz ameamua kupaniki baada ya kuona mapenzi mazito kweli kweli ya Zari na huyu mwanaume mwingine. Sasa bwana, hapo kidogo mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako. Una lipi la kuzungumza kuhusu kauli ya mwanamuziki Diamond Platnumz kusema kwamba hajapendezwa kinachoendelea kati ya mwanamuziki, kati ya Zari the Boss Lady na huyu kijana mwingine ambaye anaonekana amezama kweli kweli katika penzi na Zari the Boss Lady? Maoni yako ni muhimu sana hapo chini. Kauli ya Diamond Platnumz kwamba hajapendezwa na hiki kinachoendelea kati ya Zari na huyu mwanaume, je, kauli hii ni sahihi ama Diamond Platnumz kama anazingua hivi? Kama ukiona mwanamuziki Diamond Platnumz kama anazingua hivi, basi maoni yako hapo chini ni muhimu sana. Lakini watu bado wanazidi kushangaa kwamba kwa nini mwanaume huyu mpya wa Zari hajaweza kujibu chochote hadi sasa hivi baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuzungumza maneno mengi sana kwamba hajapendezwa na mahusiano mapya haya. Kwa nini huyu mwanaume mpya wa Zari hajaweza kumjibu mwanamuziki Diamond Platnumz? Labda kitu gani ambacho mwanaume huyu mpya wa Zari anaogopa kumjibu Diamond Platnumz, ama inakuwaje? Ama kuna siri gani ambayo imejificha hapa? Kwa sababu yeye ndio baba mpya, baba mlezi wa watoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo alifaa kabisa kujitokeza kwenye mitandao na kuweza kumjibu Diamond Platnumz. Sasa tangia mwanamuziki Diamond Platnumz aweze kuzungumza kwamba hajapendezwa na mahusiano ya Zari na huyu kijana, lakini tunaona Zari kanyamaza kimya, lakini pia mwanaume huyu kanyamaza kimya. Sasa kidogo hapa kunaleta mkanganyiko, kwa nini Zari amenyamaza lakini pia mwanaume huyu mpya amenyamaza? Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa. Lakini pia mtazamaji, unaona ni sahihi kabisa mwanaume huyu kunyamaza kuto kumjibu Diamond Platnumz, ama mwanaume huyu kama anakosea hivi kuto kumjibu Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz amezungumza, lakini kijana huyu amenyamaza kimya kabisa. Hebu na wewe maoni yako hapo chini ni muhimu sana ili kuweza kupata ufafanuzi zaidi kuhusu hiki kitu ambacho kinaendelea kati ya mwanamuziki Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, Mama Tifa, Mama Nilani na huyu mwanaume mpya ambaye anamiliki kifaa kama anamiliki kifaa kutoka Uganda kimepata mwanaume mpya. Hapo kidogo ndio panaleta utamu hasa, ni kwamba kifaa kutoka Uganda kimepata mwanaume mpya.
E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Unajua bwana.
E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.